Siku moja tu ili mgomo wa walimu unaotarajiwa kote nchini kuanza.
Solidarity forever.
Walimu kutoka maeneo ya Bondo na Rarieda wametangaza kusitisha kazi zao na kujiunga na mgomo ulioitishwa na chama cha walimu nchini KNUT utakaoanza tarehe 26 Agosti ambayo ni Jumatatu wiki ijayo.
Want to state categorically today that we, Rarieda branch of the Kenya National Union of Teachers, support and are in solidarity 100% with the decision of the National Executive Council of Kenya National Union of Teachers to call industrial action.
On Monday very early, by 7, we'll be assembling here near next to our office doors. Then later we'll go around with that is a peaceful demonstration around the town.
Wakizungumza katika shule ya msingi ya Ruma, walitoa wito kwa chama cha walimu KNUT kutositisha mgomo wa walimu hadi pale ambapo matakwa yao yatashughulikiwa na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na waajiri wao TSC.
We want to urge and demand from the National Office of Kenya National Union of Teachers that the strike must be on until the six conditions which the teachers of Kenya mandated the National Executive Council of KNUT to give to the TSC, our rogue employer, are implemented in total.
Aidha, walimu hawa wametoa wito kwa walimu wenzao kutokubali wito wa mwenyekiti wa chama cha TSC Nancy Macharia wa kusitisha mgomo wao.
No single teacher in Kenya, particularly county, should listen to the rogue CEO of TSC, none other than Nancy Macharia, the lady who has really murdered and frustrated and manipulated all the teachers of Kenya.
Kati ya matakwa yao ni pamoja na nyongeza ya mishahara, walimu zaidi kupewa ajira ya kudumu na kutekelezwa kikamilifu kwa muktaba wa maelewano wa mwaka wa 2021 kufikia mwaka 2025.
One, failure by the TSC to implement the phase 2 of CBA 2021 and 2025. Failure to confirm all our 46,000 JS teachers to permanent and pensionable basis.
Haya yanajiri wakati ambao washikadau wa chama cha walimu nchini KNUT walikuwa wameandaa mkutano wao mchana wa leo hii.
Solidarity!
Mary Kyalo, Undugu TV.